Tujalie maandalizi yakoje kuelekea mechi yetu ya kesho.
Yaani kweli tunacheza mechi moja muhimu ambayo sio muhimu tu wa kawaida, ni muhimu wa kipekee.
Tumeshacheza na Wydad mechi ya kwanza pale nyumbani Dar es Salaam, tukapata ushindi wa goli 1-0. Kiufundi tumewaona ni wapinzani wa aina gani?
Yale mazuri ya kwao mengi tumeyachukua na tumeyafanyia kazi.
Ni kwa kiasi gani tuna tahadhari kubwa kwake?
Mtu yoyote akiwa nyumbani kwake lazima atakuonyesha ubavu wake ulivyo.
Tujalie hali zao za kiafya, wote wako timamu ama kuna mwenye mashaka mashaka?
Mpaka tunatoka sasa hivi tunazungumza mimi na wewe hapa, wachezaji alhamdulillah wako vizuri, ari yao iko juu.
Lakini mkikaa na mwalimu Robertinho, fikra yake anaelezaje kwamba tunakwenda kujilinda ama tukacheze tushambuliane?
Kama ulivyosema, siri ya jandoni haitolewi, ni mwiko.
Ya jando Ndio.
Lakini
mwalimu Moses Phiri General, tangu ameumia mechi ya ligi kuu kule Kagera, hatujamuona tena hapa katikati.
Ni kweli, na hayo ni maswali mengi. Wewe hiyo swali lako itakuwa labda 3,000. Lakini wengi hawajui kwamba aliumia kiasi gani.
Ndio.
Moses aliumia.
Yeah.
Aliumia sana. Kubwa tunamshukuru kwamba amepona, yuko kwenye utimamu wake sasa hivi, kitu ambacho hata mwalimu na technical bench tulizungumzia kwa mmoja wetu.
Ni kwa namna gani mmewaandaa kisaikolojia wachezaji na pressure ya mashabiki?
Ni kweli, bahati nzuri hata mfano tulionyeshwa tulipokuwa kwetu, tumecheza kwetu na mfano wakatuonyesha.